Gentlemen, hit them up with this one.
Mara ya mwisho na kupatia taarifa kumuhusu rapper Lil Uzi Vert pamoja na mpenzi wake memba kutokea kundi la City Girls aitwaye JT, ilikuwa ni kuhusiana na rapper huyu kuzawadiwa na mpenzi wake huyu mrembo JT zawadi aina ya gari. Hii ni Black Cadillac Escalade, gari la kifahari kabisa, na alifanya hivi JT kwenye kumbukizi ya kuzaliwa kwa mpenzi wake rapper Lil Uzi, na hiyo ilikuwa ni Agosti 2 mwaka jana, mwaka 2021, na kama ambavyo nilikwambia huwa ni kitu easy sana, ni kitu kidogo mno kwa wapenzi hawa Lil Uzi pamoja na JT, na kiukweli wanapendana sana tangu wawe kwenye mahusiano. Sasa siku ya jana ilikuwa ni siku ya mama ulimwenguni, na via Twitter JT akatweet kwa kuandika hivi: nitakapokuja kuwa mama, yani kwamba akimaanisha akizaa mtoto basi atataka kila itakapokuwa ikifika siku ya mama duniani apewe zawadi na mpenzi wake ama mume wake, zawadi aina ya gari kwa miaka 18. Yani kila mwaka unapotimia kwenye ile siku ya maadhimisho ya mama duniani basi apewe zawadi ya gari na mpenzi wake ama mumewe kwa miaka 18 mfululizo. Hii ni tweet ambayo aliweka siku ya jana Mei 8 mwaka huu 2022. Sasa Lil Uzi mpenzi wake huyu akaja pia kushusha comment kwa kusema kwamba sihitaji kuwa na mtoto. Yaani hapa ni kama Lil Uzi anazikimbia gharama za kutoa pesa kwa ajili ya kununua magari kama sehemu ya zawadi kila mwaka kwenye kumbukizi ama maadhimisho ya mama duniani, kama ambavyo JT alikuwa ametweet kwa kusema kwamba akizaa tu mtoto basi kwenye miaka 18, yani kila mwaka itabidi mpenzi wake anamzawadia gari kwenye maadhimisho hayo. So Lil Uzi kaja hapa kumkataa na kusema kwamba hahitaji mtoto, yani kwamba hataki mtoto. Kwa wewe mrembo, ungejisikiaje kwa jibu kama hili tena mpenzi wako kushusha comment ya aina hii? Shusha comment yako kibepari na kila kitu kiwe safi. Utadhani Sofia Mwanza is me and mine, Gen Man.